Rais Dr. John Pombe Magufuli jana Desemba 22 amemteua jaji wa mahakama ya rufaa Semistocles Kaijage kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Taarifa iliyotolewa na katibu mkuu kiongozi Mhandisi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa Jaji Kaijage ameteuliwa kuongoza tume hiyo kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia Desemba 20 mwaka 2016. Jaji Kaijage anachukua nafasi ya jaji mstaafu Balozi kumradhi, Jaji Kaijage anachukua nafasi ya jaji mstaafu Damian Lubuva ambaye muda wake kuwa mwenyekiti wa NEC umemalizika rasmi Desemba 19 mwaka huu. Aidha, Rais Magufuli amemteua jaji mstaafu Hamid Mahmud Hamid kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa kipindi kingine cha miaka 5 kuanzia Desemba 20, 2016. Jaji mstaafu Hamid Mahmud Hamid alikuwa makamu mwenyekiti wa NEC na amemaliza kipindi chake cha kwanza cha miaka 5 Desemba 19, 2016. Rais Magufuli pia amemteua jaji mstaafu wa mahakama ya rufaa Jaji Harold Regina Nsekela kuwa kamishna wa maadili katika sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma katika kipindi cha miaka 5 kuanzia Desemba 20, 2016. Jaji mstaafu Nsekela anachukua nafasi iliyoachwa wazi na jaji mstaafu Salome Kaganda ambaye amestaafu mnamo tarehe 10 Desemba 2016. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amewateua majaji wanne wa Mahakama Kuu kuwa majaji wa mahakama ya rufani kuanzia jana Desemba 22 mwaka huu wa 2016. Majaji hao ni Dr. Gerard Ndika, Jacobs Mwambegele, Rehema Kiwanga Mkuye na Silva Ngilwe Sikalilwa Mwangesi. Wateule hao wote wataapishwa leo Ijumaa Desemba 23 saa 3 asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam.